Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu wana online meeting, habari za asubuhi, habari za leo. Ya upande wetu wa pili kule, ndugu zetu wa Kristu tunasema Bwana Yesu asifiwe. Naam, ndugu zangu, kumekucha tena, lakini tu kwamba nimekuja hapa kwa taarifa moja. Kwanza kabisa ni kuhusiana na Mtanzania mwenzetu kupoteza maisha mikononi mwa polisi, na mikononi mwa polisi itakiwe ni sehemu ya salama, lakini imekuwa sio salama tena, imekuwa ni sehemu ya hatari zaidi. Yaani bora toka kutana na mnyama anaweza taka kusamehe kuliko mwanadamu aitwaye polisi, hususan hao ndugu zetu wa hapa washakuwa na roho za ajabu. Bwana, kama tulivyokuwa tumeendelea na mijadala hiyo jana, lakini tu kwamba mpaka tumejaribu kuja hapa ubaoni au nimeleta hii meseji kwamba leo tutakuwa tuna mkutano wa dharura ambao utahusisha Watanzania wote. Watanzania wote tukutane pale Tavernas kwa bwana mwenyekiti pale Boka T. Mkutano utakuwa pale. Mkutano huu ni wa dharura kwa ajili ya swala hili, jinsi gani tuweze kuliandaa kwa ajili ya kufanya maandamano ya amani tu katika kuishinikiza serikali ya South Africa pamoja na ubalozi wetu wa Watanzania kuyatolea macho matukio makubwa kama haya ya Watanzania kupoteza maisha yao katika mikono ya polisi, sehemu ambazo nilitakiwa ziwe ni sehemu za kukimbilia ndapo unakuwa na matatizo, lakini sasa sio sehemu tena za kukimbilia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawaomba Watanzania wote tuache kazi, tufanye kazi. Huu sasa ni muda wa kufanya kazi, sio muda wa maneno tena, porojo porojo za kuongea kwenye masimu humu hatuzitaki. Tukutane pale tufanye vitendo. Tunakuja pale kwa ajili ya kuzungumza ili tuende kuchukua kibali. Tunakuja pale tuzungumze jinsi gani ya kulipangilia hili swala, tunaanzia wapi na tutakwenda wapi. Baada ya hapo tunakwenda kufuatilia kibali. Tukishachukua kibali sasa ndo tunapata usalama wa kufanya maandamano yetu haya ya amani, na kutakuwa kuna waandishi wa habari tushaanza kuandaa tayari. Kwa hiyo hili tukio sio dogo, hili tukio ni kubwa, na tunaomba umfikishie ujumbe mtu yoyote, Mtanzania yoyote ambaye anaishi popote, iwe ndani ya Tanzania ya South Africa hii ama nje ya South Africa hii, kwamba na wao wanatakiwa wapaze sauti kulingana na uonevu huu ambao unafanyika katika nchi ya South Africa dhidi ya Watanzania. Watanzania wamekuwa kila siku ni wao tu wa kubambikiwa kesi za kuuza madawa, wanauliwa kikatili kama hivi, alafu mwisho wa siku wanapewa kesi za kuuza madawa, wakati sio kweli. Jamani, naomba tuamke, na huu ndio muda wenyewe wa kufanya maamuzi. Tunakwenda kufanya maamuzi kama jinsi wenzetu wanavyofanyaga maamuzi hapa. Nadhani wenyewe huwa mashahidi, mnashuhudia. Kwa hiyo huu sio muda tena wa kuendelea kuzungumza kwenye magrupu ya simu. Huu ni muda wa kujitokeza, tufanye vitendo sasa. Tukutane pale saa 6 mchana. Saa 6 mchana tuwe Tavenazi pale kwa ajili ya kujiandaa na swala zima la kuenda kufanya maandamano. Lakini hatufanyi maandamano kwa vurugu, tunafanya maandamano ya amani kwa majonzi makali na kuishinikiza serikali ya South Africa ichukue sheria, pia na ubalozi wetu wa Kitanzania ufuatie mbele kusimamia jitihada hizi. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu wote wa Tanzania katika magrupu yote tukutane Tavenazi pale saa 6 mchana. Asanteni na watakia asubuhi njema jamani. Tukutane pale jamani.